Mwalimu wa neno la Mungu. Huku tuliko sisi huku ni amani amani kama mbinguni, kama vile ambavyo amekuwa akisema ndugu yetu Santiago ya kwamba amani amani kama mbinguni, lakini huko waliko wenzetu huko, nazungumzia huko ulimwengu mwingine, huko Urusi huko na Ukraine huko, bado kipigo kipo pale pale, yani kipigo kipo pale pale, hata wafanyeje.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Wanakaa vikao vingi kama wachawi, lakini bado kipigo kipo pale pale.
Mm.
Wanapanga mengi, lakini bado kipigo kipo pale pale.
Mhm. Mm.
Yaani wao wanafanya wafanye wanavyojua wao, Wafanye wanavyojua wao, lakini kwa Urusi naona yeye ni kipigo tu kipo pale pale.
Mhm.
Sasa unajaribu kuwaza Mwakilembe, hata kama ungekuwa ni wewe ndugu yangu ungekuwa unafanya kila namna, lakini bado kipigo kipo pale pale.
Mhm.
Ni hatari sana.
Mm.
Nimekumbuka mwaka 1936 Ufaransa na Uingereza walijaribu kumshawishi Adolf Alois Hitler ya kwamba bwana, tumetoka vitani, vita vya kwanza vya dunia vimeua watu wetu, tunaomba bwana usisababishe vita. Akawaambia hapana, kwa sababu nyie mlienda Afrika mkachukua makoloni yangu, mkachukua Togo, mkachukua Tanganyika, mkachukua Kameruni, mkachukua Namibia, mkachukua Burundi, mkachukua Rwanda, mkaninyang'anya makoloni yangu. Kwa hiyo mimi nataka makoloni yangu, bila hivyo kipigo kipo pale pale. Bwana wewe, unajua sasa tumetoka vitani, tunaomba ndugu yetu punguze kidogo. Akasema nipeni makoloni yangu.
Mhm.
Wakaenda wakapanda mandege wao viongozi wa Ufaransa na Uingereza, wakaenda huko Frankfurt, wakamfuata Adolf Hitler kule.
Mm.
Wakaenda kusaini mkataba unaitwa the appeasement policy. To appease, it is to make your enemy happy. It is to make somebody happy. Appeasing, it is pleasing your enemy, making him smile. Yani ni kuappease ni kumfariji adui yako ili angalau basi awe na amani, kwa kuhofia kwamba anaweza akaja akakugeuka muda wowote ule. So unabidi wewe ufanye appeasement, umplease adui yako.
Mhm.
Wakasema sasa, sikiliza ndugu yetu, usianzishe vita, tunaomba chukua eneo dogo la Slovakia. Yaani Uingereza na Ufaransa waombe Adolf Hitler achukue eneo dogo la Slovakia, akachukua Slovakia yote.
Mhm.
Sasa bwana wewe inakuwaje? Akasema hapana, nichukue kaeneo kadogo kivipi? Nimechukua makoloni zaidi ya 7, 9 huko Afrika, siwezi, nataka nichukue nchi nzima.
Mhm.
Wakaenda kumwapizi, wanakaa vikao kumfariji, bwana acha. Ndio maana tunapokuwa tunawafundisha wanafunzi wetu mashuleni, sijui kama walimu wao wanaelewaga haya masomo, maana walimu wengine wanafundisha fundisha tu ili mradi
Mm. Mhm.
Tunasema kwamba Umoja wa Ulaya wao wenyewe ndio waliotengeneza vita vya kwanza vya dunia, vya pili ni wao wenyewe, na tunasema ni wao wenyewe ndio waliomfadhili Adolf Hitler kukaa madarakani, ni wao wenyewe.
Mm. Mm.
Wafadhili wakubwa wa Adolf Hitler ni wao wenyewe, waliokuwa wanamuuzia mafuta Adolf Hitler na chakula ni wao wenyewe. Kipindi vita vimeanza, nani aliyekuwa anamuuzia Adolf Hitler matirio ya silaha, chakula, nini tunasema nani mafuta yenyewe, nani aliyekuwa anamuuzia? Ni wao wenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe wakafanya appeasement policy, wakakaa vikao kwa appease, to please Adolf Hitler, to make him happy or smile, so that to avoid the occurrence of the First World War. Wanamfanyia appeasement, akakataa.
Ndio.
Vita vya pili hivyo akakataa. Mwisho wa siku Mwakilembe akachukua Slovakia yote na vita vikaanza, uvumilivu ukawashinda. Wakasema bwana, sasa wewe tumeongea leo muda mrefu, tumekubembeleza, lakini hutuelewi, sasa acha tuingie tu, hakuna namna. Akavamia Poland tarehe 1.
Mm. Mm.
Piga Poland yote, boda mpaka boda, piga Poland yote, boda mpaka boda.
Mm.
Akaona itosha, akaenda nchi nyingine. Sasa mbali
Mm.
na vikao ambavyo wanakaa wazungu leo, mbali na vikwazo ambavyo wanakaa kumwekea Vladimir Putin, Mbali na kwamba baadhi ya makampuni ya Ulaya wananunua mafuta Urusi, mbali wananunua gesi Urusi kwa kujificha ficha, kwa kumtumia Muhindi.
Mm.
Yaani wanamtumia Muhindi.
Mhm.
Yaani Muhindi Mwakilembe hapo katikati amekaa sasa, wewe Muhindi, wewe sina Urusi iko vizuri bwana. Wewe nenda bwana katikati mafuta. Yaani wanamtumia Muhindi kununua gesi, wamtumia Muhindi kuchukua mafuta, wamtumia Muhindi. Yaani Muhindi yeye ndo middleman, ndo kiraka.
Unafiki yao.
Wagogo wanamsemo wao wanasema ndama jali mwenda.
Mm.
Ndama jali mwenda ni lugha fulani Mwakilembe, kama ndio kufanana na Kinyakyusa kwamba tungesema labda sisi tu kwamba ndama jali mwenda.
Mhm.
So Wagogo wasema ndama jali mwenda.
Mm.
Ndama jali mwenda maana ni kwamba yani ile ndama ile ile ndama ya ng'ombe ile imekula nguo.
Mm. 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 Ingwata.
Sasa kule wanasema ingwata jali mwenda. Sasa kwa wasema ndama jali mwenda, ile ndama ya ng'ombe imekula nguo.
Mhm. Mm.
Ndicho ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine. Kipigo kipo pale pale.
Mm.
Sasa wanafikiria hali imekuwa mbaya, wametingwa, wamechoka na vita, uchumi ndio hivyo unaporomoka mdogo mdogo.
Mm. Mhm. Mm.
Wanasema Waswahili chululu si ndondondo.
Mm.
Chululu si ndondondo. Chovya chovya umaliza buyu la asali. Sasa wao wenyewe mwanzoni kabisa aliwaambia Putin kwamba kuweni makini msije mkaingilia.
Mhm.
By the way hawajaingilia, ila wanasaidia.
Mm. Mhm.
Wanasaidia. Sasa kusaidia na kuingilia mimi kwangu hamna tofauti.
Mm.
Nimeona andiko la jamaa wangu mmoja, lakini mimi kwangu yaani mtu kuingilia vita na kusaidia vita kwangu mimi havina tofauti hata kidogo.
Mhm.
Kwa sababu wao kuingilia ni mpaka mtu aingie moja kwa moja apeleke vikosi vyake.
Mm.
Kusaidia ni kutoa msaada, pesa, silaha na nini. Mimi kwangu kuingilia na kusaidia ni kitu kimoja Mwakilembe, ni kitu kimoja, ni jambo lile lile, wameshaingilia.
Mm. Mhm.
Kwa sababu hapa katikati hapa tumeona makamanda mbalimbali wameuawa. Masenaries unawaita Mwakilembe, masena wameuawa, masenaries mbalimbali hapa katikati hapa, kutoka Poland, kutoka Lithuania huko, toka Estonia, toka Uingereza, Ufaransa na Wamarekani wenyewe, wengine wanawake, wengine wametoka Korea Kusini, tumeona wameuawa juzi hapa.
Mm. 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 Mm.
Mzee Prigozhin
Mm.
ametangaza mwenyewe kwa makamanda kadha wameendelea kuuawa. Tena ulikuwa ni msafara.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, yani wewe unaona kabisa hali ni mbaya.
Mm.
Unapeleka msafara kwenye sehemu ambayo ni hali ni mbaya. Kuna mpaka Mwakilembe, mpaka clip hapa inaonyesha msafara kabisa wa baadhi ya viongozi makamanda wa kijeshi wa Ukraine, sijui walikuwa wanaenda wapi, wanakatiza kwenye barabara msafara, ukapigwa kitu ambacho sio cha kawaida, wakabaki pale pale.
Mm. Mm. Mm.
Unaenda wapi na msafara sehemu ambayo kuna hatari?
Mm.
Kama kweli wana akili wajeshi wa Ukraine.
Mhm.
Ndio maana tunawashangaa hivi wajeshi wa Ukraine wana akili. Lakini Mwakilembe tusishangae sana, maana Sudani hapo kuna hao wapuuzi wanauana wao kwa wao.
Mm. Mm.
Hapo Sudani hapo kuna wapuuzi hapo wanauana wao kwa wao.
Mm.
Mimi nasikia oh, pale Sudani yuko Urusi. Oh, pale Sudani yuko Marekani. Yuko Urusi wapi?
Mm.
Yuko Urusi wapi? Yaani muone nyewe kwenye msemo yuko Urusi. Yuko Urusi wapi? Naona maandiko pale Sudani yuko Urusi wapi?
Mhm.
Wapi yuko Urusi?
Mm.
Hey, yuko Marekani, yuko wapi? Wakati mwingine Afrika ni viongozi tu, yupo wapi?
Mhm.
Nani yupo wapi?
Mm. Mhm.
Tu wanaona wao kwa wao, wasingizia pale yuko Urusi, yuko Urusi. Yaani muone nyie kwa nyie msingizie Urusi yupo.
Hapo.
Kwani nyie akili hamna?
Mhm.
Ni kama vile akili za Zelensky unashikiwa chini. Watumika. Zelensky ni kiraka tu, amewekwa pale kiraka tu.
Mm.
Hajui chochote. Zelensky hajui chochote. Zelensky just knows nothing.
Ndio.
He knows nothing.
Mhm.
Hajui chochote kuhusu vita, hajui chochote kuhusu uchumi, hajui chochote.
Mhm.
Yeye yupo tu pale. Haya, makamanda mimi naona hapo Mwakilembe hapa huko Bakhmut katika barabara ya kifo.
Mm.
Barabara ya kifo.
Eh. Lazima.
Kundi lingine la wanajeshi wasupua kama 16 hivi na kamanda mmoja wameuawa.
Mhm.
Naona hapa kabisa wameuawa, wamepigwa na kitu kizito, wameuawa wote. Barabara ya kifo hiyo, kwa sababu hawana barabara nyingine Mwakilembe. Nikwambia Ukraine barabara zote zimeshikiwa chini na Wagner.
Mm.
Zote.
Mm. Mm.
Barabara zote ziko chini ya Wagner. Hawana barabara nyingine. Kwa hiyo inabidi wanalazimika kupita barabara hiyo hiyo moja ambayo ni barabara ambayo mpaka sasa hivi rada ziko juu za Urusi zinaangalia.
Mm. Mm.
Pale ukipita utaboa ita barabara ya kifo.
Yeah. Mhm.
Hiyo lazima iwe kila siku.
Eh. Eh.
Sasa wewe unaona kabisa hii barabara ni hatari.
Mm.
Unakatiza. Ndio hapo na mama Kilembe kuna na tena ilikuwa ni convoy, ilikuwa ni msafara wa NATO.
Eh. Eh.
Ni msafara wa NATO. Na wanaonyesha kwamba kuingilia kuto kuingilia, mimi kwangu aingia akilini.
Wana.
Wameshaingia, wanaingia mara mbili.
Hapa.
Na Umoja wa Ulaya wameshaingia tangu mwanzo, wameingia mara mbili kwani?
Mm. Mm.
Sasa Mwakilembe, vikosi vya NATO vingine vimekula chuma kwa sababu ama vifaru haya madege wanaendesha NATO wenyewe.
Mm. Mm.
Wajeshi wa Ukraine hawana, kwa sababu ili ingetakiwa wapate mafunzo kwa miezi 3 mpaka 6 mpaka mwaka mzima wa kuoperate huo vifaru hayo mandege, wapate mafunzo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mafunzo hawana. Kwa inabidi sasa baadhi ya makamanda, baadhi ya viongozi waende wakaisaidia Ukraine kule, wameshaingia.
Ndio.
Sasa wataingia mara mbili. Yaani Mwakilembe, unasubiri watu waingie vitani?
Hapana.
Unasubiri Umoja wa Ulaya waingie vitani Mwakilembe kweli? Sasa wanaingiaje kwani yaani mpaka waende, wameshaingia.
Wameshaingia kwa jina la kusaidia. Mm.
Sasa NATO wengine Mwakilembe wamekula kitu kikubwa huko Bakhmut kwenye barabara inasema barabara ya kifo.
Mm. Mm.
Barabara ya kifo wamekula kitu kizito kutoka na walioshambulia.
Mm.
Tena amezungumza mzee Prigozhin mwenyewe.
Mhm.
Mwenye ameongea mwenyewe kwamba tayari kuna kamanda mmoja wameshamuondoa anaitwa Tasiula. Anaitwa Major General Tasiula. Amepigwa na kipigo kizito kwenye barabara ya kifo. Unaenda wapi wakati unajua kabisa hali ni mbaya?
Na ye
Ndio maana Mwakilembe amekufa vibaya sana. Basi mkuu wangu ndivyo jinsi ilivyo, lakini ni kwamba tayari Urusi ameshaanza.
mm. Mm.
Ameshaanza kichapo.
Eh.
Ameshaanza vita, vimeshaanza. Vita kamili vimeshaanza.
Mm.
Na ndio maana hii wiki yote kuanzia tarehe 20 mpaka leo tarehe 3 leo Mwakilembe Ukraine hajawahi kushuhudia.
Mm.
Wanapigwa mule mule, wanapigwa mule mule. So tayari wameshatega mitambo yao Urusi.
Mm.
Ndio maana wakasema kwamba Ukraine hata afanye nini,
Mm. Mhm.
hata afanye nini hataweza. Kwanza kule Zaporizhia ambao kule alikuwa anategemea Zaporizhia. Kule Zaporizhia ndio kabisa.
Mm.
Zaporizhia ndio kabisa Zaporizhia.
Ndio.
Unaambiwa kule Zaporizhia watu wameshachimba mitaro ya kufa mtu.
Mm.
Hiyo imechimba mitaro sio ya kawaida. Hiyo mitaro ambayo imechimba Zaporizhia sio mitaro kwa ajili ya watu kujificha wapigane vita.
Mm.
Ni mitaro kwa kwamba gari haipiti, kifaru hakipiti, bulldozer haipiti, hakuna gari inaweza kupita hapo Zaporizhia. Na unaambiwa ni umbali wa kilomita 30 mpaka 40.
Mm. Halo,
Sasa unapita wapi?
watu wamejipanga.
Kumbe Urusi ashachimba mitaro muda mrefu sana. Yaani ni mitaro, yaani mitaro, yaani utoke labda Ubungo uende mpaka Chalinze, mitaro imechimbwa hapo katikati.
Mm.
Unapitia wapi?
Mm. Na barabara ni hiyo hiyo moja.
Unapitia kila pande. Utoke labda Arusha uende mpaka Kilimanjaro. Hapo utoke Kyela kule uje utafute Tukuyu hapo katikati, unapitia wapi?
Mm. Mhm.
Babati labda mpaka Dodoma hapo katikati unapita. Sasa mitaro imechimbwa Mwakilembe mingi sana. Mitaro hiyo ni kuzuia vifaru visipite. Sasa wanapitia wapi?
Mm.
Ndio maana nimeona je leo kwamba eti Umoja wa Ulaya wamesema sasa kuliko tupeleka helikopta tunapeleka mizinga masafa marefu. Kwa sababu gani?
Mm.
Hauwezi kupita.
Mhm.
Itabidi wewe upigie kwa mbali, upigie kwa mbali mizinga masafa marefu, huwezi kupita.
Mm.
Kwa Zelensky kipigo kipo pale.